Sasa kwa nini anayekuhamasisha ni mbunge? Kwa nini asipewe kazi ile daktari? Kwa hiyo mimi nawaambia Raila Odinga zile pesa alizotumia, maana naona mzee wangu amesema Raila Odinga amepatiwa pesa za kumwaga mwaga. Kwa hivyo wewe Mkenya, wewe lala ufe na matibabu, usipate maji masafi, elimu, pesa anaitumia ni Raila Amolo Odinga, kwamba Raila ndio anayetufilisi sisi kama Wakenya.
Bunge la Changamwe, Joseph Were. Kwanza mimi napiga mada moja tu ya AU, manake hakuna muda. Hiyo mada ya Kalonzo tulishairudia. Hata ndugu yangu amesema mambo yale yale alisema wakati ule. Hapa jameni, tusiweke mambo ya Mkenya hapa, hakuna cha Mkenya, kura yapigwa na marais. Na mimi niliona Raila alifail from the word go. Ile Kiingereza ule kijana anapeperusha, kama mliangalia, Raila alikuwa anaongea English na Kijaluo peke yake. Yule kijana anachanganya kuchanganya. Pili, dakika zilikuwa zinne. Ndugu yangu Raila baba anataka dakika 6 ndio amalize ile jambo anajaribu kusema. Mara nyingi alikuwa anakatwa. Tatu, mali Raila alinikosea sana kusema yeye anatoka Sudani. Sijui wajukuu wake walikuwa Sudani. Sudani inatoka wapi? Sisi ni Wakenya. Pale umekwenda Kikenya, usitaje nchi nyingine. Tatu, mali Raila alikosea kabisa, hati ana bibi moja. Wewe peke yake ana bibi wawili, huyu hana kazi. Kwa nini Raila kuwa na bibi moja? Raila ongeza bibi. Ida, mwache Raila ongeze bibi. Hiyo pesa yote italiwa na nani hiyo? So namuomba Mama Ida, mruhusu Raila aongeze bibi. Tokaje na bibi moja Raila kiongozi wetu? So mimi nasema kwamba jamaa, kwanza pale kuna ECOWAS, kuna IGAD, kuna wale wazungu wanaamua na kuna Waislamu. Kuna pia pale zenda Kiislamu, Kilugha. So jamaa, hapa ni kuomba Mungu, lakini kulingana na debate, mimi vile niliona debate, babangu alichemsha. Na pia ukiangalia matukio ya Kenya pia ndio kumwangusha Raila. Watu wanakuwa abducted hapa Kenya, hakuna mtu anaongea, na Raila anaenda kutuwakilisha. Besigye ameshikwa hapa Kenya juzi, umesikia Raila aliongea? Na walivunja sheria ile. Huwezi, mtu amekimbilia kwako, huwezi, hakuna sheria ya kumshika na kumregesha usiku. Unampeleka mahakamani ama unampa mahali pa kujificha. So mimi naona kwamba Rais Ruto pia ameharibu mazingira ya kufanya Raila ashinde. Corruption imezidi. Je, wale nchi za nje wakiangalia Kenya wanaona nini? Tukichagua huyu Mkenya, si corruption itazidi? Namaliza kwa kusema kwamba namba yetu huwa iko, hatuwezi kosa. Ni namba ngapi? Namba 2. Asante.
Kwa kweli mada iliyokuwa hapa kuhusu masuala ya AUC ya Mheshimiwa Raila Odinga, masuala haya ni masuala ambayo Wakenya washai kupitia. Nikitoa mfano kama ile ya Amina Mohamed, Kenya ikapoteza pesa nyingi sana. Kenya ikapoteza pesa nyingi sana kuhusu Amina Mohamed. Leo serikali ya Kenya imetuletea tena Raila Amolo Odinga masuala ya AUC. Mimi yale niliyoyaona, kwanza Raila Odinga katika maswali yale alikuwa akiulizwa, mpaka ulizwa miaka yake, aliruka kutaja miaka yake mzee. Aliruka kutaja miaka yake, kumaanisha Raila Odinga hajui miaka yake, miaka yake 18. Pili, ile lugha ambayo alitumia ile ndugu yetu wa Djibouti, alizungumza lugha ambazo zilizo ambazo ziko katika muungano wa Afrika, lugha ya Kiarabu, Kifaransa, lakini Raila Odinga ilikuwa kwa lugha anayojua ni moja na lugha ya mama. Kwa hivyo mimi sioni kama Raila Odinga atachukua kile kiti. Na ndugu yangu amekuja hapa asema Raila Odinga Mkenya, kama ingekuwa kura yapigwa Kenya, basi Raila Odinga angelipata. Na pia Raila Odinga angeliweka kesi kotini kwamba ameshindwa kwa kudhulumiwa. Lakini mimi sijaona kama Raila Odinga pale mimi atatoboa, kwa sababu yule bwana ni msomi na amefanya diplomatic Amefanya mambo mengi kushinda Raila Odinga, kwamba Raila Odinga sisi wa Kenya tunasema kwamba aliwahi kupewa kazi ile ya AUC na Uhuru Kenyatta, lakini mimi nasema hakupewa kazi na Uhuru Kenyatta. Alijenga barabara gani alipopata hiyo wadhifa na Uhuru Kenyatta? Ni urongo. Raila Odinga alipopata wadhifa ule wa AUC na Uhuru Kenyatta, mshahara alikuwa analipwa na Wakenya. Kisha baadaye tukapata scandal kwamba kuna dhahabu ya Mwarabu kule imechukuliwa, Raila Odinga akakimbia Kongo kwenda kufata dhahabu. Kwa hiyo Raila Odinga kupata hii kiti itakuwa ni matatizo, kwa sababu kumbe mweka mtu ambaye ni corrupt. Kumaanisha Raila Odinga anapochaguliwa kupata hiki cheo cha AUC, tumechagua mtu corrupt. Kwa hiyo Wakenya tusitarajie kama Raila atapata. Kule si Kenya boss. Na wale wanaangalia tabia zilizoko Kenya kwamba huyu atakapopata hiki cheo, je, vita vitakavyoanza kama vile baada ya election, kweli Raila Odinga ataweza kutuliza ama atamwambia ule mpinzani wa yule mwenzake, hebu fanya maandamano huko? Sasa Raila Odinga hawezi kukubalika kwa sababu huyu ni mtu wa ng'anyo ng'anyo. Kwa hiyo Raila Odinga hawezi kupata. Usifikiri wale watu ambao wanasimamia ile AUC hawakuona tabia za Raila Odinga, wanaona tabia za Raila Odinga kwa kila kitu. Kuna masala mengi ambayo alikuwa kwa Raila Odinga ulizwa, alafu pia anajisahau kujibu. Kwa hiyo mimi nawaambia Raila Amolo Odinga kupata AUC ni kama ambaye amepata nini? Amepata urais. Lakini kama urais Kenya anakosa, AUC Afrika atapata? Nyinyi wa Kenya. Ile si Kenya inayotoa uamuzi hata atakimbilia mahakamani. Hapana. Kwa hiyo Raila Odinga yeye atuambie kwanza. Mimi nina imani Raila Odinga atakosa, lakini mimi mtazamo wangu ni tofauti. Kwa mfano Raila Odinga amekosa, Wakenya hii shida ambayo wako nayo, maji tunakuna maji machafu, tumeletewa shashu ambayo hata wabunge wenyewe hawaelewi yasema nini, na wabunge wamepatiwa pesa nyingi sana kuleta hamasa ya AUC. Kidogo Mr. Speaker, nikigusa swala hili la SHA kidogo tafadhali, kwamba kama wabunge wamepatiwa pesa za kuhamasisha hii ajenda ya serikali ya SHA, mimi naona kama serikali ya tuhadaa, kwa sababu ambao wanajua matibabu ni madaktari, lakini leo wabunge wanapatiwa pesa nyingi sana kuhamasisha raia kuhusu matibabu. Mbunge kweli anaweza kukutibu wewe Mr. Speaker? Sasa kwa nini anayekuhamasisha ni mbunge? Kwa nini asipewe kazi ile daktari? Kwa hiyo mimi nawaambia Raila Odinga zile pesa alizotumia, maana naona mzee wangu amesema Raila Odinga amepatiwa pesa za kumwaga mwaga. Kwa hivyo wewe Mkenya, wewe lala ufe na matibabu, usipate maji masafi, elimu, pesa anaitumia ni Raila Amolo Odinga, kwamba Raila ndio anayetufilisi sisi kama Wakenya. Shukran sana.